Ewe mtumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano, unaposajili laini ya simu, zingatia kuwa isipotumika kwa siku 90 mfululizo itaondolewa kwenye matumizi na kugawiwa kwa watumiaji wengine. Toa taarifa kwa mtoa huduma wako endapo una sababu za kutotumia laini yako, kama vile kusafiri nje ya nchi ili kuepuka kufungiwa. Iwapo ndugu au jamaa amefariki, msimamizi wa mirathi ana wajibu wa kutoa taarifa kwa mtoa huduma ili laini ya aliyefariki ifungwe au ipangiwe matumizi mengine. Mtoa huduma hatasitisha matumizi ya laini ya simu ambayo haijatumika kwa muda wa siku 90 mfululizo endapo mtumiaji wa huduma ametoa taarifa kwa maandishi kuwa laini yake haitotumika kwa kipindi cha mfululizo wa siku 90 hadi mwaka mmoja. Mtoa huduma atalazimika kuitunza laini hiyo ya simu. Kumbuka, namba ya simu ni rasilimali adhimu ya mawasiliano. Endapo hautumii tena, toa taarifa kwa mtoa huduma wako ili ipangiwe matumizi mengine.
Mgeni rasmi, Mheshimiwa Mbunge wa Jiji la Mbeya, tukio la leo ni tukio la kihistoria ambalo halijawahi tokea tangu jiji la Mbeya lianze na tangu halmashauri na kuumbwa kwa dunia hii. Ndugu mgeni rasmi, wanufaika wanaoenda kuwapatao 3,000, kati yao wa kike 2,000 na wa kiume 1,000 wanakwenda kupata uniform pamoja na vifaa vya kujifunzia, hali ambayo inaenda kuamsha hali ya ujifunzaji shuleni na kwa wanafunzi. Ndugu mgeni rasmi, uchambuzi yakinifu ulifanyika kwa umakini kwa kuzingatia wanafunzi wenye uhitaji pasipo upendeleo, kwa kuzingatia kata zote 36 ambapo wanafunzi walichambuliwa kwa kina kwa kuzingatia vigezo tulivyokuwa tuviweka, ili kila mwanafunzi mwenye uhitaji kwa awamu hii ya kwanza atakwenda kupata vifaa pamoja na uniform. Lakini awamu ya pili tunategemea tena kupata vifaa kutoka kwako Mheshimiwa Spika kwa wanafunzi tena 3,000 ambao tukio hilo litatangazwa kama ambavyo imekusudiwa na taasisi yako.
Leo taasisi ya Tulia Trust itatoa uniform kwa ajili ya watoto 3,000 wa shule za msingi kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 4, wale wanaotoka kwenye familia zenye changamoto. Na hili zoezi ni endelevu. Nafahamu wako watoto wengine ambao wako darasa la 5, wengine darasa la 6, wengine darasa la 7 ambao wana changamoto. Lakini changamoto zao si kubwa kama za hawa wa madarasa yaliyo chini. Kwa hivyo leo tutawasaidia hawa, lakini tutaendelea kutafuta wadau mbalimbali ili tuweze kuwafikia watoto wote darasa la kwanza mpaka la 7 wanaotoka familia zenye changamoto. Sasa ndugu zangu, mpaka kufikia kwenye kusema leo tutatoa uniform hapa, leo tutatoa madaftari hapa, ni kwa sababu shule zipo na ni kwa sababu shule zinaendelea kujengwa na ni kwa sababu shule zinaendelea kuboreshwa. Nitumie fursa hii kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa miundombinu anayotujengea kwenye sekta ya elimu hapa Mbeya mjini. Tumeshapata shule za sekondari mpya, tumeshapata shule za msingi mpya. Waheshimiwa madiwani hapo ni mashahidi, kwa sababu shule hizi zinajengwa kwenye maeneo yenu.
Dr. Tulia, kwanza mimi kama mstahiki meya na mwenyekiti wa baraza la madiwani tunakushukuru sana wewe kwa maelekezo yako. Kuanzia kwenye uniform za wanafunzi umeanza mbali katika kuwatetea watoto. Mheshimiwa Dr. Tulia, ulituambia kwamba unatamani sana kuona shule za halmashauri ya jiji la Mbeya zinabadilika, na mawazo yako tumeyachukua, tumeyapeleka kwenye baraza la madiwani na amefanyiwa kazi. Mheshimiwa, napenda nikuambie kwamba mpaka leo hii katika shule zetu za msingi matundu ya vyoo 312 tunajenga mapya na fedha tumeshapeleka tayari.
Mkuu wetu wa mkoa Comrade Juma Zuberi Homera amenipa salamu za upendo nizifikishe kwako, huku tukiamini kwamba wanambeya wote tunakuunga mkono na tunakutakia kila laheri katika safari hii, na tunaamini kwa moyo wako ulivyo, huu ni mwanzo tu. Mkurugenzi wa halmashauri pamoja na timu yake wamehakikisha wanafunzi wote wanakaa, mazingira mazuri ya kusomea yako tayari, lakini wewe umeona hiyo haitoshi. Kama mbunge bado umefanya jukumu lako kama mama kuhakikisha mahitaji yao ya msingi yanapatikana na watoto wote wa jimbo hili wasome bila kuwa na tofauti.